Naam, mkubwa wangu shikamoo, mdogo wangu marahaba. Karibu katika taarifa za Mizizi ya Habari hii leo, ikiwa Alhamisi ya mwisho ya mwezi Agosti mwaka 2023. Hizi ndizo baadhi ya taarifa zetu.
Kabla ya matukio ya siku ya leo, Munya alikuwa shahidi mojawapo wakuu katika kesi inayomkabili waziri wa zamani wa hazina ya kitaifa.
Aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya aondolewa kama shahidi wa sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Naam, mie nafahamika kama Israel Omwai na anayenisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Sami Okelo. Karibu. Aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya ameondolewa kama shahidi katika kesi ya ubadhirifu wa bilioni 63 za ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer. Amri ilikuwa imetolewa ya kukamatwa kwa Munya kabla yake kujiwasilisha kotini asubuhi ya leo, ila upande wa mashtaka haukuwa tayari kumhoji Munya, hatua iliyopelekwa kudondoshwa kwa Munya kama shahidi wa kesi hiyo chini ya amri ya hakimu wa mahakama ya Milimani Eunice Nyutu.
Kabla ya matukio ya siku ya leo, Munya alikuwa shahidi mojawapo wakuu katika kesi inayomkabili waziri wa zamani wa hazina ya kitaifa Henry Rotich na washukiwa wenzake, ila mahakama ya juu kupitia kwa hakimu Eunice Nyutu imemdondosha Munya kwenye kesi hiyo. Waziri wa zamani wa kilimo Peter Munya alitakiwa kujiwasilisha mahakamani mnamo tarehe 29 mwezi huu wa Agosti, ila alisusia kikao cha siku hiyo. Hatua hii ilipelekea kuidhinishwa kwa msako wa kumkamata Munya ulioongozwa na kitengo cha DCI. DCI walitaka kumtia mbaroni Munya kwa kutotii agizo la koti kujiwasilisha kama ilivyompasa na kutoa ushahidi katika kesi dhidi ya waziri wa zamani wa hazina ya kitaifa Henry Rotich na wengine washtakiwa. Mapema Alhamisi ya leo, amri nyingine ilitolewa na hakimu kutoka mahakama ya Milimani Eunice Nyutu kumtaka Munya kujifikisha katika mahakama hiyo chini ya saa moja. Mara hii Munya alilitii agizo la Jaji Eunice na kujiwasilisha, ila hata baada ya sakasaka za kumtafuta Munya, wakati alipojiwasilisha leo, upande wa mashtaka haukuwa umejitayarisha kumhoji Munya. Mwendeshaji mashtaka alitoa ombi la kuhairisha mahojiano ya Munya, ombi alilolitupia dirishani Jaji Eunice na kutoa hukumu la kumdondosha Munya kama shahidi katika kesi ya Arror na Kimwarer. Zaidi ya bilioni 63 zinasemekana kufujwa na kiza kinene kuzunguka utuzaji wa kandarasi za ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer. Utanda wa kashfa hii uliwanasa wengi katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ila mmoja kwa mmoja washtakiwa na mashahidi wamekuwa wakidondoka, wa hivi punde akiwa waziri wa zamani wa kilimo Peter Munya. Munene Weru, Runinga ya KU.
Waziri wa mazingira Soipan Tuya pamoja na mwanasheria mkuu Justin Muturi na mawaziri wengine wa kiserikali wamekagua rasmi kituo cha mikutano cha kimataifa cha Kenyatta KICC, ikiwa ni siku chache tu kabla ya kuandaliwa kwa kongamano la Afrika la tabia nchi. Haya yakijiri, bunge la Seneti limepitisha kutekelezwa kwa sheria ya mabadiliko ya tabia nchi itakayotumika katika vita kudhibiti mabadiliko haya.
Ikiwa ni siku chache tu kabla ya kuandaliwa kwa kongamano la Afrika la tabia nchi mwaka 2023, waziri wa mazingira Soipan Tuya aliongoza kamati ya mawaziri katika kukagua rasmi jumba la mikutano ya kimataifa la Kenyatta KICC. Kongamano hilo linatarajiwa kuwavutia wajumbe karibia 30,000 kutoka mataifa ya Afrika, huku marais takriban 15 kutoka Afrika wakitarajiwa kuhudhuria kongamano hilo. Pamoja na hayo ni kuwa bunge la Seneti limeidhinisha sheria ya mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni baada ya bunge la kitaifa kupitisha sheria hiyo kabla ya kuelekea likizoni. Sheria hiyo iliyopitishwa bila marekebisho yoyote, kwani haikupingwa na yoyote, wengi wakionekana kukumbatia mapendekezo ya sheria hiyo.
Honorable Senators, these are the results of the vote.
The ayes 33, the noes 0, abstentions 0. The ayes have it. I now call the mover, Honorable Cheruiyot.
Mike, Honorable Chairperson, I beg to move that the Senate Committee do report to the Senate its consideration of the Climate Change Amendment Bill, National Assembly Bill number 42, and its approval thereof without amendments. Without.
Kulingana na maseneta, sheria hiyo itatumika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, huku wakiyahimiza mataifa ya Afrika kuungana ili kukabiliana na mabadiliko hayo. Vilevile, maseneta wameitaka serikali za Afrika kukubaliana katika kongamano lijalo jinsi ya kung'ang'ana na mabadiliko hayo.
Thank you, Honorable Speaker, for this opportunity also to give my remarks on this important bill. And on the onset, Honorable Speaker, I want to support this bill, which is very critical. And Mr. Speaker, actually, what the government is doing is in line with the obligations that is in the Constitution of Kenya, Article 69, 69 1A, which actually has given the state that it shall ensure sustainable exploitation, utilization, management, and conservation of the environment and the natural resources.
Kupitishwa kwa sheria hiyo kutaendana na ajenda ya Rais Ruto ya kuhakikisha kuwa mataifa ya Afrika yanaongoza vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Edward Nyamu, Runinga KU.
Huku bara la Afrika likijiandaa kwa kongamano la Afrika la tabia nchi wiki ijayo, Bunge la Afrika kwa ushirikiano na Muungano wa Afrika wa Haki ya Tabia Nchi PACJA waliandaa hafla ya mazungumzo ya Bunge la Afrika ambayo ilivutia wabunge kutoka nchi tofauti. Hafla hiyo ilikusudiwa kutoa msingi wa kongamano la tabia nchi unaotarajiwa wiki ijayo na pia mapendekezo yaliyotolewa na Bunge la Afrika.
Wabunge kutoka nchi tofauti katika bara la Afrika walikongamana leo katika hoteli ya Safari Park Nairobi, hafla ambayo inatarajiwa kuendelea kwa siku mbili ili kuashiria mapendekezo ya Bunge la Afrika ya tabia nchi. Hafla hii ilivutia viongozi tofauti nchini ikiwemo mwakilishi wa wanawake Nairobi Esther Passaris pamoja na wabunge na maseneta ambao waliwakilisha spika wa bunge na seneti. Katika hotuba ya spika wa bunge la taifa Moses Wetangula ambayo ilisomwa na mbunge wa Gilgil Martha Wangari, Wetangula aliipongeza bunge la taifa kwa kutengeneza mapendekezo ambayo yatasaidia Afrika kupambana na tabia nchi.
Your dedication, wisdom and collaborative spirit have resulted in a momentous achievement, the passing of resolutions to create a comprehensive climate policy for Africa and the establishment of a model law on climate change for our continent.
Aidha, Wetangula pia aliongeza kuwa ili kuhakikisha kuwa Afrika inapambana na mabadiliko ya tabia nchi, kuna haja ya kuunda mikakati ambayo ina usawa.
Equity means that those who have the capacity to do more must shoulder the burden of responsibility for the sake of those who have less.
Kwa upande wake, spika wa Seneti Amason Kingi kutumia hotuba yake iliyosomwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' alidai kuwa mabunge yote mawili Kenya yameonyesha uwajibikaji wao katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kurekebisha sheria ya mabadiliko ya tabia nchi ya mwaka 2016.
Kenya has been praised for having a very progressive Climate Change Act, and there have been further amendments that have been introduced, part of which is to provide a framework for carbon markets, carbon trading in Kenya. Of course, there are a few other areas that the amendment has touched on.
Akitoa maoni yake, seneta wa Homa Bay aliongeza kuwa serikali inatia juhudi kushirikiana na serikali za kaunti ili kujenga ufahamu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi mashinani.
But real climate action must be driven from the bottom up. It should not be a top-down thing. And I think once the summit is over, we in Parliament will be calling the government officials to do a post-mortem and see how effective this particular summit has been.
Viongozi tofauti kutoka bara la Afrika pia wameomba wabunge kushirikiana ili kuafikia malengo ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Ladies and gentlemen, if we get this right, Africa will speak with one voice, as has been the case since 2009.
But we are not just going to sit back and wallow in our problems. We want fair treatment. We want to be compensated. We want resources to come to our continent so we can address the climate challenge, but we also want to be part of the solution.
Huku kongamano la Afrika la tabia nchi likitarajiwa kuanza wiki ijayo Nairobi, wabunge kutoka kote Afrika wameungana kutia juhudi ili kuhakikisha kuwa gumzo la mabadiliko ya tabia nchi halibaki gumzo tu, bali linageuka kuwa matendo ambayo yatapambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa usalama wa Afrika nzima. Ruth Wanjiru, Runinga ya KU.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amehudhuria sherehe ya uzinduzi wa kituo cha data mtandaoni cha Olkaria katika bustani ya kiwanda cha KenGen Naivasha, kaunti ya Nakuru. Mradi huu unanuia kuzidisha ukuaji wa teknolojia na matumizi ya mtandao ili kuzidisha maendeleo endelevu. Vilevile utaendeshwa kwa nishati safi isiyo na madhara kwa mazingira, hivyo kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Kenya ni miongoni mwa nchi zinazochukua asilimia kubwa Afrika katika utumiaji wa mitandao. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi pamoja na washikadau wengine wamejumuika katika sherehe ya uwekaji msingi wa ujenzi wa kituo cha data cha Olkaria E-Cloud Naivasha, kaunti ya Nakuru.
Today's groundbreaking is an important milestone for our country. We are groundbreaking for the first 100% eco-friendly, 100% green data center, a first of its kind in Africa. The eCloud Data Center is a facility that will contribute to the accelerated journey towards the fourth industrial revolution.
Viwanda vyenye vituo vya data vinazidi kuongezeka katika bara la Afrika, idadi ikiwa 85 kati ya nchi 54 za Afrika. Hii ni kutokana na ongezeko la utumiaji wa data unaochangia pakubwa kwa ukuaji wa soko hili. Hata hivyo, Mudavadi amewaambia wawekezaji husika uwepo wa mazingira bora ya biashara.
There is huge opportunity for data center business in Africa. The market has entered a phase of accelerated growth. Available supply is expected to double in the next 5 years, driven by increased demand for hosting space.
Waziri wa Teknolojia ya Mawasiliano na Uchumi Dijitali Eliud Owalo amesema serikali imejitahidi ili kuhakikisha ukuaji wa teknolojia kiuchumi kwa kutoa mafunzo kwa jamii na kuweka huduma za serikali mtandaoni ili kuzidisha biashara hasa kwa vijana.
If the global firms today wants to stay competitive, they first need to help us to heal the climate, to manage the mother nature. They need to relocate today. We don't need to do it tomorrow. The only way global firms can help us to stay competitive and help the earth is to start using 100% renewable.
Haya yanajiri Kenya inapojiandaa kuwa na mkutano wa kilele cha hali ya hewa Afrika wiki ijayo unaolenga kukuza ukuaji wa mazingira ya kijani na suluhu za fedha za hali ya hewa Afrika na dunia nzima. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.
Raia wanne wa kigeni wanaoaminika kuwa Watanzania wamekamatwa hii leo na wapelelezi katika operesheni iliyofanyika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Washukiwa hao Ali Abubakar, Mohamed Kasim, Saad Salim na Rose Paul Tito walipatikana na vidonge 143 za kokeni. Uchunguzi zaidi uliibua kupatikana kwa mashine za kidijitali, sarafu za fedha za India, simu za mkononi na vitambulisho vyao. Kwingineko, raia wa Nigeria Michael Adeyemi na Mkenya Selina Ndonyo walikamatwa katika kituo cha Umoja Inako jijini Nairobi. Upekuzi zaidi uliibua mifuko minne yenye unga unaokisiwa kuwa kokeni. Washukiwa hao wote wamefikishwa korokoroni wakisubiri kufikishwa mahakamani. Naam, tunachukua pumziko zetu la kwanza, ila usiondoke hapo ulipo na rejea hivi punde na taarifa zaidi.
Ukimwi kwa wengi ni zimwi. Vijana wanaoishi na virusi hivi wanakumbana na mengi.
Imekuwa tu ni matusi. Hata ukipika chakula wengine wana reject, hawataki kula.
Ilikuwa
I went to an extent yenye nikaandika hadi note, nilikuwa naenda kujiua.
Lakini
I have overcome self-stigma. I have overcome the anticipated stigma. I have overcome the external stigma.
mradi wa Youth Care wa Naya Kenya unawasaidia vijana hawa kujikubali.
Kimenisaidia sana. It has empowered me.
Ungana nami Mutweri Eliud saa 12:30 jioni na saa 3 usiku tarehe 1 Septemba kwa makala ya Ukimwi Sizimwi.
Lakini je, lazima wazazi wawili washirikiane, waangalie kila mmoja achukue nafasi yake vilivyo ili aweze kumlea mtoto katika malezi yaliyo bora. Kuna weza kuwa wewe unafanya jambo unasema unafanya wema, na kweli wamfanyia mtu wema, lakini kumbe kwa Mwenyezi Mungu si wema. Lazima wewe uridhike, unayemfanyia wema aridhike, na Mola Subhanahu wa Ta'ala vile vile.
Naam, karibu tena. Serikali imethibitishwa kuunganishwa kwa kampuni za Kenya Petroleum Refineries Limited na kampuni ya Kenya Pipeline kupitia uhamisho wa hisa. Akizungumza wakati wa mazungumzo ya pamoja na Gavana Abdul Swamad Nassir mjini Mombasa, Waziri wa Nishati Davis Chirchir alisema hatua hiyo itaimarisha usambazaji wa bidhaa za petroli na kuhakikisha gharama nafuu kupitia kupunguza gharama za upunguzaji wa mafuta. Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir alipongeza hatua hiyo akisema kuwa kuunganishwa kwa kampuni hizo mbili kutaongeza ajira kwa wakazi wa kaunti hiyo.
The acquisition of KPRL by Kenya Pipeline Corporation through transfer of shares, acquisition by transfer of shares, which is basically like saying one government, fully owned government parastatal, takes ownership of another parastatal because they do the same business.
The people who are currently employed by Kenya Pipeline, whether they will be affected in any way. And the CS has been able to confirm that not only will they not be affected, but as a matter of fact, there will be more employment opportunities that will be able to come in.
Serikali kupitia Wizara ya Utalii, Wanyamapori na Turathi ipo kwenye mipango ya kugeuza makao makuu ya kanisa la Nomia katika kaunti ndogo ya Rarieda, kaunti ya Siaya, kuwa kituo cha utalii cha kidini. Waziri wa Utalii Penina Malonza amesema serikali inakusudia kushirikiana na kanisa kuhifadhi utamaduni na historia yake, kwani lilikuwa kanisa la kwanza lenye uhuru binafsi barani Afrika.
Makao makuu ya kanisa la Nomia pamoja na kaburi la mwanzilishi wake Johan Owalo itajumulisha katika maeneo ya utalii eneo la magharibi mwa Kenya. Kwa mujibu wa waziri wa utalii, wanyamapori na turathi Penina Malonza, wizara yake itashirikiana na kanisa kuhifadhi eneo hilo. Kanisa la Nomia liko katika kijiji cha Oboch katika kaunti ya Siaya, kwani ilikuwa kanisa la kwanza kuwa na uhuru wa kibinafsi Kenya.
So what I want to check is the regulations so that I can help you understand that we can leave the church and it can become an attraction. By us talking about the story of this place and elevating high the mausoleum so that it becomes a part of attraction of the tourist.
Akizungumza katika makao makuu ya kanisa pamoja na waziri wa teknolojia ya mawasiliano na uchumi dijitali Eliud Owalo, Penina Malonza amesema watashirikiana na kanisa kutangaza makaburi ya mwanzilishi wa kanisa Johanna Owalo na makao makuu kwa eneo la Turathi.
I also agree on the cultural center. If we are to do a cultural center, then we can partner together, and we also, I'm sure we can give space, isn't it? Yes. And we also attach the mausoleum to a cultural center.
Johan Owalo aliyeanzisha kanisa la Nomia eneo la magharibi mwaka 1907 alikuwa baba kwa waziri wa teknolojia wa mawasiliano Eliud Owalo. Wizara ya Utalii na Wanyamapori sasa inajitolea kufunga utalii wa magharibi kupitia kukuza utalii wa kidini.
So we are looking forward to opening the Western Circuit You know, we have Lake Victoria right here. We can have cruise ship, we can have cruise buses. I know we've started with water buses. We're going to have cruise. And I realized yesterday I went all the way to Busia. Uganda is so near. So we can begin with the tourists from Uganda coming here.
Wizara sasa inatengeneza vituo vya utalii kote nchini ili kujenga chapa ya utalii wa kidini, na hii itasababisha watalii kutembelea kila sehemu ya Kenya na sio Mombasa na hifadhi ya Masai Mara pekee. Masi Wanjiru, Runinga ya KU.
Serikali ya kaunti ya Embu imeanza mafunzo kwa wasimamizi na wasajili wa data katika zoezi linalolenga kusajili upya wakulima kuanzia mwezi Septemba mwaka huu. Mafunzo haya yatasaidia kuwajulisha kuhusu kinachotarajiwa kutoka kwao wakati wa ukusanyaji wa data.
Kwa lengo la kukuza kilimo nchini, serikali ya kaunti ya Embu imeanza mafunzo kwa wasimamizi na wasajili wa data ambao watahusika katika ukusanyaji wa data kwa usajili wa wakulima kwa ajili ya mbolea za ruzuku ambazo zitasambazwa na serikali ya kaunti hiyo baada ya usajili. Akizungumza mjini Embu wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya siku tatu, waziri wa kilimo katika kaunti hiyo John Nyaga amesema kwamba wasimamizi 47 na wasajili wa data 322 wamechaguliwa na watasaidia serikali katika ugawaji wa mbolea hiyo.
Ni program ya kufundisha supervisors ambao watakuja baadaye after 3 days wasomeshe pia enumerators wale watakuwa wanatembelea mashamba wakichukua data ya wakulima.
Aidha, John Nyaga amesema kwamba usajili hautasaidia tu katika ugawaji wa mbolea bali pia utasaidia kuunda sera za kilimo na hivyo kuweka serikali katika nafasi nzuri ya kuelewa vizuri mahitaji na changamoto zinazokabili wakulima, lengo likiwa ni kuwasaidia kufanya maamuzi sahihi yenye lengo la kuongeza uzalishaji na kipato.
Hii kuandikisha wakulima ni ili serikali iweze kupata kusaidia hawa wakulima ikijua mkulima ni nani, ako wapi, ako na shamba kiasi gani.
Kamishna wa kaunti ya Embu Jacob Buo, ambaye pia alikuwepo, alisema utawala wa kitaifa utashirikiana kwa karibu na serikali ya kaunti katika kutambua na kuhamasisha wakulima.
Ministry yetu ya Interior na Coordination itafanya kazi very closely na county government of Embu through our chiefs na assistant chiefs na hata village elders, kwa sababu kila enumerator atakuwa assigned village elder.
Hivyo basi, kamishna amewahimiza wakulima kutoa taarifa sahihi ili kuhakikisha mafanikio ya programu hii. Charles Kirubi, Runinga ya KU.
Naam, tunachukua pumziko lingine, tukirejea tunarejea na taarifa za spoti. Usiende mbali.
Focus on Health is a show that creates awareness on matters health and informs you on various diseases, their causes, treatment, prevention, coping, and support. So join me, Bwari Michelle, every Thursday at 7:30 p.m. only on KUTV. You can also follow us on our social media platforms at KUTV Focus on Health on Facebook and also on YouTube, and Health Focus On on Instagram, because your health is your wealth. Stay safe and stay healthy.
So my name is Jakub Petri. I'm Associate Professor in the Institute of Philosophy of Jagiellonian University in Krakow, Poland, and I'm the main coordinator of the CAFE project, which is being here hosted by Kenyatta University.
My name is Ewa Chudoba. I am a project manager in this consortium.
Keep watching cutting edge research at Kenyatta University TV.
Keep watching cutting edge research at Kenyatta University Television.
What are some of the ways through which we can develop these skills so that we are comfortably fitting into the job?
You have to put yourself in positions where you are uncomfortable, uncomfortable in the sense that you are not clear about what to do.
Because I used to work a corporate job before.
So when I left, I happened to visit someone's farm around this area.
So this project is called Security Breach Detector Android Kernels Familiarize. It is meant to be used to detect, detonate explosive.
We'll tackle all the tough issues, discuss all the weird moments, and hopefully share a few laughs along the way.
Michezoni ni kwamba shirikisho la soka nchini FKF limetia sahihi mkataba wa miaka 7 na kampuni ya utangazaji ya Azam TV ya Tanzania ili kupeperusha hewani mechi za ligi kuu ya Kenya kuanzia wikendi hii. Dili hiyo ni nafuu kwa FKF na timu za ligi kwa kuwa shirikisho limekuwa likitafuta mtangazaji kwa muda, huku ikitarajiwa mkataba huo na Azam TV ni wa thamani ya shilingi bilioni 1.3. Hivyo itaziwezesha shirikisho kuzifadhili timu za kandanda humu nchini. Mashabiki wataweza kutazama mechi za ligi kuu ya Kenya kwenye kituo nambari 4 kupitia dekoda ya Azam TV ama kupitia kwa kipakuzi cha Azam almaarufu Azam TV app kwenye mtandao wa Google Play Store. Naam, kufikia hapo hatuna lingine la kuongeza ila nakushukuru wewe mtazamaji kwa kuchagua runinga ya KU kama kitovu cha taarifa zinazoaminika kote humu nchini. Asante sana kwa muda wako. Nimekuwa wako Israel Omwai, aliyenisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara amekuwa ni Sami Okelo. Alamsiki.